Sasa leo atanitambua. Akuje tu hapa anitanganye. Ha, atajua ajui. Leo ataona moto. Ataona leo. Atanitambua. Ha? Sasa si ndio huyo mwenye anakuja akitupa tupa vitu hizi. Ah, wacha nijifiche, wacha nijifiche afike kwanza ndio asinione atoroke. Nisimamie hapa sasa ni mtaimu vizuri. Leta, leta, leta kitabu hapa.
Ah, baba.
Leta, leta, leta kitabu. Leta. Leta kitabu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hebu harakisha wewe.
Mimi nimetoka shule, vitabu tumeacha shule.
Vitabu wanafunzi unaweza acha vitabu shule aje wewe?
Vitabu tumefanya mtihani, tuko nataka tufunge shule, mimi nimeacha shule vitabu.
Mtoto wewe wacha kunisumbua akili wewe.
Sasa baba, mimi nakusumbulia ni
Mtoto wa Wekesa umempea mimi. Mtoto wa Wanjala umempea mimi. Mtoto wa Chesoli mimi.
yaani
Wewe nitakusaidia aje? Ama unakula, ona vile umenona. Mambo ya kukula kula sasa saa hii kwa hii nyumba tunaenda kuweka timetable. Hakuna kukula vile tunakulanga huko.
huyu msichana huyu msichana sio mimi peke yangu, huyu msichana
Ona saa hii vile umenona hata leta vitabu sasa, achana vitu. Leta, hebu leta.
hakuna hii ni manguo za nani za Wafula.
Hebu hapo acha ujinga hapo.
Ngoja.
Yaani ulienda shule na vitabu ama unasoma nguo?
Baba, hizi nguo ni za Wafula hizi.
Sasa wavulana zinafanya nini hapa wewe?
Alisema
Mtoto sijui mimi nitamfanya aje.
ah, mama, ngoja kwanza.
Mtoto sijui nitamsaidia namna gani huyu mtoto? Mtoto amenisumbua kichwa sana. Sasa itabidi kesho niende shule nione kama amefanya, nihakikisha amefanya mtihani ama ananidanganya mimi vile amezoea kudanganya hapa. Na akinishinda akili, nitamuitia tu polisi wamshike tu aende akae ndani hata asomee boot school huko. Kwa sababu sina tena wakati wa kusumbua na mtoto wa wenyewe. Sijui huyu mtoto ni wangu ama ni wa nani. Kwa sababu mimi mwenyewe sijai kaa kama huyu mtoto. Sasa sijui mtoto namsaidia aje. Lakini haizuru. Wacha tu niingie kwa nyumba nipumzike, alafu kesho nitaamkia asubuhi shule.